Napenda kujua kwamba katika itikafu ya 10 ya Ramadhani muda wa kuingia mwisho wake ni saa ngapi na itikafu inakwisha saa ngapi? Na swali yangu ya pili, nasikia kuna itikafu ambayo wanasema ni mkesha katika siku ya Idi.
Naam. Tena?
Swali yangu ya pili kwamba nasikia kuna itikafu katika usiku wa kuamkia Idi.
Ehe. Time gani ya kuingia itikafu kwa wale waliokusudia kukaa ndani ya mwezi wa Ramadhan, kama ilivyokuja kwa ulama kwamba khilafu. Kuna wengine wamesema ni alfajiri ya siku ile ya 21, alfajiri ya siku ile ya 21, kwamba ukishasali alfajiri ndio usitoke tena nje. Lakini kauli rajih yenye nguvu ni ile, ni wakati wa kuingia itikafu ni kabla ya magharibi ya siku ya 21, kabla ya magharibi ya siku ya 21. Unaposali alasiri pale ukidogo zuga kabla jua hajazama ushaingia msikitini. Kwa hiyo ikiingia tu 21 wewe tayari uko wapi? Uko msikitini. Hii ndio kauli arrajih. Kwa nini? Kwa sababu ndio inasadifu ila ashr al-awakhir, masiku 10 ya mwisho, kwa sababu siku inabadilika kwa kuzama jua. Kwa hiyo ndio time yake ya kuingia katika itikafu hii ya Ramadhan ya ashr al-awakhir. Ama time ya kutoka ni baada al-ghurubi ya siku ya Shawwal, ile siku ya mwisho kabisa wanatazama mwezi umeandama. Ukisha mwezi umeandama ule ni Eid sasa, ile siku awal Shawwal ndio wakati wa nini, wa kutoka, na huko hakuna khilafu, bali ni kutoka kauli wahid kwamba ikishakuwa kumetangazwa Eid, mwezi umeonwa, ndio unatoka, ndio time ya kutoka katika. Ama time kwamba kuna itikafu inaambiwa kwamba siku ya Eid, kama tulivyosema itikafu haina time maalum. Tuliuliza swali hapa la faida kwamba hal itikafu khasu li Ramadhan au la, kwamba itikafu inahusika na Ramadhan tu au sio? Kaulu sahih kwamba itikafu haihusiki na Ramadhani tu, kwa sababu Mtume sana amekaa itikafu pia katika miezi isiyokuwa Ramadhani, kwa hiyo huo Shawwal. Sasa hii siku ambayo tunakaa itikafu inaitwa ihya'u lailatul Eid, ihya'u lailatul, kuhuisha usiku wa Eid, kuhuisha usiku wa Eid. Na kama ilivyokuja riwaya mukhtalafu fiha, katika riwaya baadhi ya ulama wamesema ni sahihi, wengine wamesema sio sahihi, ambayo kiutaalamu katika mustalah hadith kama hiyo, hawa wamepatana wanasema sahihi, hawa wanasema sio sahihi, inaitwa hadithi mudhaafu, sio hadithi dhaifu. Hiyo tofauti, kuna hadithi dhaifu na kuna hadithi mudhaafu. Kwa wale ambao wanataka na mambo ya ulum alhadith watakuwa wameelewa. Kwa hiyo ni hadithi mudhaafu hii imekuja kwamba man ahya lailatay al-Eid, man ahya lailatay al-Eid, mtu mwenye kuhuisha misiku ya Eid mbili, zile ni usiku, zile usiku za Eid hizi mbili, lam tamut qalbuhu yawma tamutul qulub, hautokufa moyo wake siku ambayo mioyo yote itakufa kwa hofu ya kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, itababaika, itakuwa haina cha kusema, lakini yeye Mwenyezi Mungu atamfanya moyo wake utakuwa strong kwa sababu alihuisha masiku. Hii kitu inaitwa kuhuisha. Sasa kwenye kuhuisha uko ndani ya msikiti, kama tulivyosema katika shuruti za kusihi itikafu an-nia, wewe uko ndani ya msikiti unahuisha Lailatul Eid, ukulala, basi unatia nia yako ya itikafu, unapata na wewe katika ile itikafu unapata fadhila na thawabu za itikafu. Lakini kinachokusudiwa ni ihya ule usiku wa Eid, kuhuisha usiku wa Eid ni fadhila kubwa. Watu wakakaa msikitini wakasoma Qur'ani, wakaleta takbirati zile za Eid zile, wanafanya na ibada zao nyingine msikitini mpaka alfajiri inachomoza. Hili ni jambo lina nafasi katika imani, ni jambo limekongolewa kisheria kwamba si watu wanafanya labda wana nguvu au ndo ada. Hapana, ni jambo la kisheria pia. Siku ya Eid sio siku ya kulala, kama tunavyoambiwa siku zote, laisa al-eidu liman labisa al-jadid wa innama al-eidu liman taqwahu yazid. Ni kwamba Eid sio kwamba kuvaa mtu nguo mpya, la basi, bali Eid kuvaa nguo mpya Eid ni sunna, ni sunna kubwa, lakini sio inaishia hapo, bali Eid ni ile mtu takwa yake na matendo yake mazuri yanazidi. Hii ndio inavyotakiwa. Allahu Ta'ala a'lam. Swali la mwisho, manake muda nao hautusubirie.